Hata ni mdada ukipata mwanaume ambaye yeye yani ila kwake aliishagi sijui nini, hizo ni tabia za kike.
Hivi ni vitu gani au ishara gani zitakuaminisha kwamba huyu mchizi au mwana au mshikaji ana tabia za kike?
Tabia za kike, kwanza tabia za kike, unajua sisi wanaume hatujaumbwa ile unajua bora ujibishane na mwanaume mwenzio eh. Yani ukishaona tu mwanaume ana uwezo wa kukaa anajibishana na mwanamke, hiyo ni moja kati ya huyo jamaa hayuko sawa. Kwa sababu kikawaida wanasema mwanaume anaweza kumsikiliza mwanamke dakika 2 tu au moja. Hizo 10 zote anazoongea anakuwa anapiga mbuzi gita. Yani naweza nikaa hata niko busy nacheza game hata sisikilizi. Lakini kama una jambo lako, kama wewe ni mwanamke ukiniambia kwa ufupi tukaelewana kwa ufupi, hapo fresh. Lakini sasa wewe hata ni mdada ukipata mwanaume ambaye yeye yani ila kwake aliishagi sijui nini, hizo ni tabia za kike.
Ndio.
Ehe, na zipo nyingi tu, zipo nyingi tu. Kwa mfano siku hizi kuna wanaume wanagombania wanaume wengine. Yani kwa mfano labda wewe ni mshikaji wangu bwana Niki, najua huyu mwanangu mtamu. Ikifika mazingira fulani hivi tunachekeana chekeana, wewe Niki leo wapi leo tunzetu Kilombero tukalemiwa, miwa leo inalika wapi? Umeshaona? Haya, sasa mimi naweza nikaja kwa mtu mwingine au labda nikaja nikakuintroduce bwana, huyu mshikaji wangu pia anaitwa fulani, si ndio? Lakini baadaye wewe sasa ukawa kampani yako ni ule mshikaji niliokuintroduce mimi, hata mimi mwanao ukawa umenisahau, afu eti mimi naanza sasa kununa kwamba mimi ndo nilikutambulisha kwa yule mwana, mbona sasa hivi yeye ndo amekuwa mwanao kuliko mimi.
Wanaita laini yangu.
Hiyo sasa, huo pia huo ndio huo tunaozungumzia umwandiga, huo pia ni umwandiga.
Umwandiga. Umwandiga ndo maana gani?
Wanaelewa watu wa Mwandiga, watani wangu.